Kiongozi maana yake ni kuonyesha njia ili watu wengine waweze kupita.
Yes.
Mimi naelewa nia ya TFF ni kuhakikisha kwamba kila mtu aweze kupata haki yake. Ni nia njema sana ambayo mimi naiunga mkono. Lakini kwa hawa hawa TFF ambao wanataka kuvitight hivi vilabu, nadhani wangerudi hapa nyuma kidogo, haya mambo yakaanzia pale pale kwao.
Yes.
Tuna malalamiko mengi sana ya makocha waliowahi kupita kufundisha timu yetu ya taifa ya
Ndio.
Ya taifa naam.
Tanzania, Taifa Stars, na timu za vijana, timu za wanawake. Wengi wamekuwa wanadai.
Wanadai. Na nikukumbushe kuna kesi moja, sijui kama umeshamalizana naye, kesi ya kocha kutoka Nigeria tuliokuwa naye wakati ule, Amunike.
Amunike.
Amunike, ndio.
Alitupelekaga FIFA na hiyo.
FIFA naam.
Yes, kwa hiyo tukianzia kwenye taasisi yenyewe, TFF nayo pia imekuwa na madeni mengi sana. Na makocha wetu bahati mbaya hasa wale wazawa wanapoenda kwenye national team wamekuwa kama wamezibwa mdomo yani. Yaani kama wamebandikwa plaster yani kwenye midomo yao. Wamewekewa super glue. Hawasemi kitu chochote.
Ndio.
Wako makocha wanadai na tumekuwa na mlolongo mkubwa wa makocha wanaodai. Kwa mfano mwalimu Salum Mayanga amedai pesa zake kwa muda mrefu sana.
Mayanga naam.
Sina hakika kama hivi karibuni wamemalizia kumlipa. Mwalimu Charles Boniface Mkwasa ameshakaririwa mara nyingi sana na vyombo vya habari akidai pesa zake wakati anahudumu kama kocha mkuu.